Na mambo vipi mtaalamu?
Poa mshikaji wangu, vipi?
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Ngape Boy.
Ngapo Boy. Wewe ni mshabiki wa Yanga Africa, lakini wewe ndio umewaleta Simba kule walikokuwa wanapita ukaambia twende kwenye tawi lenu. Kitu gani ambacho kimekusukuma kuwaleta hapa na wakati wewe shabiki wa Yanga?
Kwanza mimi ni mwana sports. Nikizungumza sports maana yake naupenda mpira. Naupenda mpira, napenda ushabiki. Napenda fulani ataniwe, fulani akasirike. Kwamba kinachotokea chochote kile tupate kusherehekea kwa pamoja. Hili ni jambo lao wana Simba. Sisi wana Yanga. Na sisi tuna mambo yetu wakati ukifika. Kwamba leo wenzetu wamejitokeza, tumeenda kutoa kampani. Na huku Tandavamba kwanza walikuwa hapa juu. Nimejitoa kuwafuata stendi. Japokuwa nilikuwa nimevaa jezi tofauti, nimeogopa nikienda hii watakuja Simba wengine ambao wasielewa maana watataka kunipiga masingi, wanisukume na kwa namna moja ama nyingine, si ndio? Kwa hiyo nikaona bwana nijibadilishe, niende kama private ili niende kuhamasisha viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba wenye jambo lao waje kuiona maskani yao iliyoko Tandavamba Feri Kigamboni.
Ndio, Tandavamba.
Naam.
Wamekuja hapa kwa namna ambavyo tukio lao walianza jana. Hizi ni hamasa kuelekea katika mchezo wa dhidi ya Orlando Pirates.
Ndio. Ndio.
Vipi hamasa zao unavyoziona? Mara kwanza walijaza watu 35,000. Sasa hivi watu 60,000.
Ndio.
Vipi unaona watafanikiwa kujaza?
Yani kwamba unajua mpira ni mchezo wa furaha na mtu unapomfurahisha na lazima aongeze furaha. Watu kujaa uwanjani kwa niaba ya furaha. Kwamba unavyoona watu wanajaa uwanjani ni furaha, kwamba furaha endelevu. Kwamba nina uhakika hata kama ungeambiwa wanataka kujaza watu 70,000 nadhani taifa ingejaa. Kwa sababu wana nini? Wana furaha. Na hii hamasa ambayo iliongezewa kwa upande wa watu wa Simba ni kitu kimoja cha mchezo. Yaani mchezo hivi ndio unavyofanyaje? Ndio unavyotakiwa. Yaani muhamasishe, muamshe. Leo hii kuna watu wengine hapa tulipo inawezekana walikuwa hawana akili ya kwenda uwanjani. Lakini kuamsha amsha hii, najua fika leo hapa wengine wanaweza zikauzwa tiketi, watu wakaenda wapi? Watu wakaenda uwanjani. Kwamba najua ile kwa niaba ya furaha.
Ndio, Jumapili sasa kiufundi namna ambavyo unatazama mchezo Simba Sports Club kiwango chao na Orlando Pirates vipi? Orlando anatoka, manake Simba wanasema kwa Mkapa atoki mtu.
Yaani kwamba soga hiyo mimi na Simba naona ndio inawapa vibe. Na naweza nikajua labda kutoka hapa na wale paka paka namna gani inawezekana ndio kila kitu. Lakini kwamba najua wale washikaji hapa inawezekana akaja akawastock. Hiyo ni jambo ambalo lipo kwa Simba. Kwamba wanajua kutumia vyema uwanja wa nyumbani. Umeelewa vizuri kwamba najua wale jamaa hapa akija ni mazungumzo tunakuwa tunaongea.
Namna ngapi unakuwachungulia wewe unavyomjua Simba?
Kawaida yao Simba amemkosa mtu tatu. Umeelewa? Hiyo ni kawaida yao katika uwanja wa nyumbani.
Nimependa sana unazungumza kisports sana zaidi. Vipi utendaji? Ahmed Ally alisema timu yenu, timu Tanzania ni Simba.
Ndio.
Hizi nyingine ni vikundi vya ngoma na kufa na kuzikana. Wewe unasemaje?
Kwamba unajua, nataka nikwambie kitu kimoja mtangazaji.
Nataka nionekane na mimi. Nataka nionekane. Hii Simba.
Sikiliza nikwambie. Naona kwamba swali lako ulioniuliza kwamba Ahmed Ally sasa hivi yuko kazini. Na kama Ahmed Ally yuko kazini, ana kila hali ya kuongea kwa namna moja ama nyingine, kwanza kuwafurahisha mashabiki wake wa Simba Sports, kuwafurahisha mabosi wake wa Simba Sports kwa yale na anayozungumza, anajua anawakela kina nani ili yeye apate mwenyewe mchele upate kuongezeka. Jambo lipo hata Manara alivyokopo yuko katutukana sana. Umeelewa vizuri? Manara wakati yuko Simba katutukana sana wana Yanga. Leo tuko naye Yanga anatukana Simba, ni jambo la kawaida, ni kutengeza mchele tu, hakuna kingine.
Ni utaratibu tu wa kawaida.
Ni utaratibu wa kawaida kisoka.
Cha mwisho unawatakia ndugu zako heri?
Yaani kwamba mimi ninachowatakia kwamba kwa namna moja, kwa sababu tayari nyumbani hapo washateleza, kwamba najua kwa ubingwa nyumbani tena hawezi kupata, ili kwamba wapate kujinafasi na yeye kidogo nafsi zao zipate kutulia.
Wewe unaombea wachukue ubingwa.
Hiki kimechi cha hapa washinde, ili mradi mioyo yao ipate kuendelea vizuri, ili wapate kufunga funga iishe kwa ubingwa kwa ushirikisho.
Vipi unaombea wachukue ubingwa? Ubingwa wachukue
Hii ndugu yangu ni ndoto za kimwelu hizi, ndoto za kimwelu. Haina noma mzee wangu.
Inawezekana lolote lakini.